Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni kama ambavyo nastahili kabisa kuhusia nafsi yangu mwanzo kabisa katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumesema mwanzo kwamba kipimo chake kwa waja wake ni ucha Mungu, lakini wanadamu wana vipimo vyao. Ikiwa mtu sehemu yoyote kabisa ile, ikiwa katika kampuni au katika serikali, anapoajiriwa kwanza, basi mwajiri kwanza anataka kuona neema alizokuwa nazo azijue. Anamwambia kwanza kapime macho yako apate kuja huyu anaona vizuri. La pili, kusikia, anasikia vizuri, hana pressure, alimradi anaangalia zile neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa zimekamilika basi naam, anasema huyu ananifaa kweli kweli. Na yule ambaye atamkuta kama neema zimeondoka neema za Allah, basi hamjali, ona huyu hanifai. Lakini Allah yeye hana kabisa mambo hayo. Allah yeye anachojali ni ucha Mungu wako, hata ukamlemavu anajali ibada yako, anajali ucha Mungu wako basi. Kwa hivyo sasa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotupa, katupa kimaajabu, kazitoa katika maji machafu. Vipi? Tega sikio, namna gani Allah alivyoweka, kavipata wapi Allah kutokana na nguvu zake, ya kwamba kalichukua pande la damu baada kwa manii yakageuza akani pande la damu likaa pande la nyama liko ndani ya tumbo la mama, wala hajui mama kama labda leo kumetoa mfupa au raba pametoa jicho kabisa kabisa, mama mwenyewe hajui kabisa. Kikubwa anakwambia nahisi tu mtoto wangu anapiga au hapigi basi, lakini kabisa kabisa hawezi kujua kama leo naam, siku ya leo kuna kitu kadha kadha, leo kitu kadha kadha, hakuna kabisa. Basi anasema baada ya hayo, baada ya Allah kuchukua pande la nyama akalivisha mifupa, thumma kaifa rakaba al-a'dha'i, vipi sasa Allah kapandisha ndani yake viungo, kapeleka mkono pale, kaipeleka mguu pale, albatina, viungo hivi vya ndani. Sasa anasema min alqalbi, moyo. Hakuna kitu muhimu sana kabisa kwa mwanadamu kama moyo. Moyo ni kitu ambacho muhimu sana kweli kweli. Allah kakitoa katika ni maji machafu, kaeka moyo katika kwa mwanadamu, kampa moyo. Kisha wal maida, kampa na tumbo vile vile, kila mmoja katika kazi zake hizo, kampa na tumbo vile vile. Wal kabidi, na vile vile kampa nini ini, watuhali, na wengo anaita ngine, wariati, vile vile kampa na mapafu, warahimi, na fuko la uzazi vile vile, walmasanati, na vile vile kampa kibofu cha mkojo, wal'amai, na machango vile vile, yote katengeza Allah kimaajabu. Katoa wapi Allah? Ndani ya maji machafu yale ndio ambaye Allah kayakushanya kwa uwezo wake, kwa nguvu zake, basi katoa vitu hivi. Anasema kullu wahidi ala shaklin makhsusin, anasema hivi viungo hivi kila mmoja kina umbile lake maalum. Moyo ukutizama una umbile lake maalum, ukitizama kibofu cha mkojo umbile lake maalum, ukitizama wengo uko maalum, ini weko maalum, figo vile vile na nini kazi yake maalum. Anasema liamali makhsusin, nasema tena kwa kazi maalum, kila mmoja kazi yake kagawa Allah. Moyo kazi kaza, watu wa boli wanajua kitu gani ambacho kinafanya kazi ya moyo, kazi ya figo kitu gani wanajua, kazi ya tumbo kitu gani wanajua. Mambo yote haya ukiangalia Allah katoa vitu hivi, ni neema ambayo kwa mwanadamu. Kwa hivyo nasema wa miqdarin makhsusin, kwa kiwango maalum, liamalin makhsusin. Kwa nini? Kwa kazi maalum, yani hilo lilichoumbwa hicho kama kibofu cha mkojo, basi kina kiwango chake. Ikiwa ni moyo basi una kiwango chake, ikiwa ini kiwango chake, alimradi kila kitu kikiangalia kimepangwa katika mpangilio uliokuwa mzuri sana kweli kweli. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni bingwa kabisa, bingwa wa kuumba. Kwa hivyo wanadamu anatakiwa sasa atafakari, aangalie kweli kweli namna gani Allah alivyoziumba nafsi zetu. Ifike wakati tumdharau yeye Allah, tuwajali wanadamu wenzetu.
Yeye tukimsikia anazungumza sehemu tusijali kabisa, bali tuendelee na yale ambayo yalikuwa yetu sisi. Kumbe leo muhimu ni kumkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndio muumbaji wetu na neema alizotupa basi tutumie vile ambavyo anapotaka yeye. Leo ngapi wanatumia neema walizokuwa nazo miguu kwenda taarabu tu? Wangapi leo wanatumia neema aliyokuwa nayo ya ubongo aliyopewa na Allah ya kuhifadhi vitu ambavyo viko nje kabisa Waislamu? Muulize Muislamu mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazaliwa wapi hajui, lakini muulize fulani mwanamuziki fulani yuko wapi, anamjua yeye na baba yake na mama yake mpaka alikoza. Muulize mchezaji fulani anamjua mpaka timu aliyotoka tangu umri gani anacheza mpira anajua. Hizi neema za Allah hizi katupa bure, hakuna hata mmoja aliyepeleka barua kwa Allah kwamba ya Allah, mimi naomba fulani niumbe, hakuna. Kila mmoja alikuwa duniani kajikuta kwamba yupo tu. Aliye mwanamume kajikuta mwanamume, aliye mwanamke kajikuta mwanamke. Hasa huyo Allah lazima tumjue, tumfahamu vizuri, tumsome ili tupate kumheshimu kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Ya muyassir kulla asir yassir lana kulla asir, ya muyassir kulla asir yassir lana kulla asir. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا، وإن كان في السماء فأنزلهم، وإن كان في الأرض فأخرجهم، وإن كان بعيدا فأقربهم برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس مذيب البأس اشفي أنت الشافي، اشفي أنت الشافي، اشفي أنت الشافي. لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا ونور في قبورهم. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا ونور في قبورهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وذرياتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وذرياتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، يا ستار العيوب استر عيوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا. وأقم الصلاة.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.